Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania Chadema kimesema hii leo kwamba mwenyekiti wake Freeman Mbowe amekamatwa pamoja na viongozi wengine 10 wa chama hicho kwa kile kilichokiita uthibitisho kwamba rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan alikuwa akiendeleza ubabe wa aliyekuwa mtangulizi wake marehemu John Magufuli. Chama hicho kimesema Mbowe na wenzake walikamatwa kabla ya alfajiri hii leo katika hoteli moja mjini Mwanza ambako walikuwa wakipanga kufanya mkutano wa kujadili mapendekezo ya katiba mpya ya nchi hiyo. Kukamatwa huko kulifuatiwa na kuwekwa ndani kwa washiriki wengine kadhaa wa chama hicho wiki iliyopita kwa kufanya mkutano bila kibali, ingawa maafisa wa serikali hawakupatikana kuzungumza na shirika la habari la Reuters hii leo. Jana Jumanne, mkuu wa mkoa wa Mwanza Robert Gabriel aliwaambia waandishi wa habari kwamba mikusanyiko bila idhini ya serikali ilipigwa marufuku kulingana na sera zilizoanzishwa tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani za kuzuia kuenea kwa virusi vya COVID-19.